Taarifa kubwa jioni hii kutoka nchini Nigeria, tunaambia kwamba watu 64 wanahofiwa kufariki baada ya boti kuzama nchini humo. Takribani watu 64 wanahofiwa kufariki kufuatia ajali ya boti kwenye mto mmoja katika jimbo la Zamfara, kaskazini magharibi mwa Nigeria. Maafisa katika eneo hilo wameripoti. Wanasema boti ambayo ilikuwa imebeba wakulima takribani 70 ilipinduka ilipokuwa ikiwasafirisha kuvuka mto hadi kufikia katika mashamba yao karibu na mji wa Gumi. Asubuhi ya leo, mamlaka katika eneo hilo imewahamasisha wakazi na kufanya haraka kwa ajili ya shughuli za uokoaji, na baada ya saa 3 hivi manusura 6 walikuwa wametolewa majini. Wanasema hii ni mara ya pili kwa tukio kama hilo kutokea katika eneo la Gumi, amesema Amin Hunu, msimamizi katika eneo hilo ambaye aliongoza juhudi za uokoaji. Ameongeza pia kuwa timu za uokoaji ambazo zinazidisha msako wao kwa matumaini ya kupata manusura wengine. Zaidi ya wakulima 900 wanategemea kuvuka mto huo kila siku kufikia mashamba yao, lakini ni boti mbili tu ambazo zinapatikana. Mara nyingi husababisha msongamano, alisema mtawala wa jadi katika eneo hilo. Jimbo la Zamfara ambalo tayari limekumbwa na magenge ya wahalifu wanaotaka kudhibiti rasilimali za madini, nalo limeathiriwa pakubwa na mafuriko ambayo yanasababishwa na mvua kubwa. Wiki mbili zilizopita, mafuriko yaliwahamisha zaidi ya wakazi 10,000, maafisa katika eneo hilo waliripoti. Misri. Na pale Misri tunaambiwa kwamba watu watatu wamefariki katika ajali ya treni kaskazini mwa nchi hiyo. Watu watatu wakiwemo watoto wawili wamefariki baada ya treni mbili kugongana kaskazini mwa Misri hivi punde. Wizara ya Afya na vyombo vya habari vimetangaza kulingana na ripoti ya AFP. Ajali hiyo ambayo imetokea katika eneo la Zanzila, takriban kilomita 80 kaskazini mwa Cairo, pia imesababisha watu 49 kujeruhiwa. Wizara hiyo imesema kwenye ukurasa wake wa Facebook ikibainisha kuwa watu 44 kati yao wanaweza kuondoka hospitalini saa chache tu zijazo, wengine watano wanabaki chini ya uangalizi wa matibabu. Wanasema kulingana na toleo katika mitandao ya gazeti la serikali, watoto wawili ni miongoni mwa watu ambao wamefariki. Niger. Wanasema kwamba wasiwasi umetanda juu ya kutoweka kwa mwandishi wa habari Sengle Mathul Adou. Sang Athul Adoe, wanasema hili ni swali, wanasema yuko wapi? Swali hili ambalo linaulizwa na wale walio karibu na mwandishi wa habari kutoka Cote d'Ivoire ambaye anaishi Niger kwa muda mrefu. Mwandishi huyo anafanya kazi katika kituo cha Channel 3 huko Niamey. Yeye pia ni mwandishi wa habari wa michezo wa BBC katika mji mkuu wa Niger. Muungano wa kitaifa wa wanahabari nchini Cote d'Ivoire pamoja na muungano wa wanahabari huru wa Afrika pamoja na mashirika mawili yenye makao yake makuu mjini Abidjan wameelezea wasiwasi wao na wanazungumza juu ya kutoweka kwa mwandishi huyo nchini Niger katika mazingira ambayo bado hajafafanuliwa wazi. Akihojiwa na RFI, mkuu katika shirika hilo amethibitisha hilo na amesema kwamba hakuna habari sahihi kuhusu mahali alipo mwenzao, mkewe ambaye ni Mnaija, wala ndugu zake hawajui alipo. Kwa hivyo ukosefu huu wa habari unatia wasiwasi mkubwa kwa sasa, kwani ni wazi kwamba aliitwa na kitengo cha polisi na idara ya mahakama nchini Niger. Kisha ikiwa anatuhumiwa kwa kosa la vyombo vya habari, kuna njia ya kufanya hivyo. Ikiwa ni kosa la kisheria, lazima awakilishwe mahakamani na awe na haki ya kusikilizwa kwa haki ya usawa, ikiwezekana kupata wakili ambaye atasimamia katika utetezi wake. Kule Kongo tunaambia kwamba mazungumzo kati ya DRC Congo pamoja na Rwanda yanaanza tena nchini Angola. Duru mpya ya mazungumzo nchini Angola kati ya Kongo pamoja na Rwanda. Wakuu wa diplomasia wa nchi hizo mbili wamewasili siku ya Jumamosi Septemba 14 huko Rwanda. Mazungumzo yalianza mara moja tu ndani ya jengo la Wizara ya Mambo ya Nje la Angola. Hii ni mara ya nne kwa mazungumzo hayo kufanyika kama ni sehemu ya mchakato huo wa Rwanda kufikia mpango wa amani huko mashariki ya DRC. Mazungumzo hayo mapya yalitangazwa mwanzoni mwa juma na hatimaye yaliahirishwa kwa siku chache wakati idara za ujasusi za Rwanda pamoja na Kongo zilikutana nchini Rwanda pamoja kurekebisha mapendekezo ya makubaliano yao kulingana na chanzo cha usalama.
Wanasema mpango huo wa siri, lakini mustakabali wake ambao umefichuliwa umeongeza kuibua mambo mawili: kuondoka kwa vikosi vya Rwanda kwenye ardhi ya Kongo na kuangamizwa kwa kundi la waasi la FDLR. Mtaalamu katika eneo hilo ameendelea kuwa na shaka kuhusu maelezo ambayo yamefafanuliwa na vyombo vya habari, ambayo inaonekana kama operesheni mpya ya pamoja, kwani Rwanda inaweza kuwa ni sehemu husika katika sehemu ya pili. Wanasema hakuna nchi yoyote ambayo imethibitisha kwamba mazungumzo yatafanyika kuhusiana na suala hilo ambalo limejadiliwa na idara mbili za ujasusi. Kwa njia isiyo rasmi, chanzo cha Kongo kimebaini kwamba idara ya kijasusi zinaunga mkono mijadala hii na kwamba lengo ambalo linatajwa na Kinshasa bado ni kuondoa wanajeshi wa Kigali katika ardhi ya Kongo. Muda wa kipindi hiki cha mazungumzo huko Rwanda haujabainishwa, inaweza kuchukua siku 3, anaongeza mtu huyo ambaye yupo karibu na mazungumzo hayo. Na tunaambiwa kwamba wanajeshi 5 wamekufa baada ya mashambulizi ya bahati mbaya ya ndege katika nchi ya Sudani. Ndege ya kivita ya Sudani imeshambulia kambi yake ya kijeshi pamoja na mabomu kwa bahati mbaya katika mji wa Al-Fasher na kuua wanajeshi 5 huku 9 wakijeruhiwa. Wanasema ndani ya siku 3 zilizopita mapigano yamezidi kuwa ni mabaya zaidi kati ya jeshi pamoja na vikosi vya wapiganaji vya RSF. Eneo la magharibi mwa Darfur ndipo maelfu ya watu walipokimbilia, wanasema kutafuta hifadhi baada ya kukimbia vita hivyo. Taarifa za jeshi zimesema shambulio hilo lenye kambi ya kijeshi ambayo limetokea wakati vikosi vya anga vikijaribu kuzuia wapiganaji wa RSF kuingia El Fasher. Wamekuwa wakijaribu kudhibiti mji huo tangu mwezi Mei mwaka wa 2024. Kwa raia ambao wamekwama katika eneo hilo, hali inazidi kuwa ni mbaya zaidi na haivumiliki. Kuna maeneo machache sana ya kutoa huduma za afya baada ya RSF kushambulia hospitali ndani ya El Fasher. Kuna upungufu wa chakula, wafanyakazi wa kutoa misaada wanasema kwa sababu ya mashambulizi RSF, misaada inashindwa kufika kwenye kambi ambapo maelfu ya watoto wenye utapiamlo wapo hatarini. Kama mji huo ukiharibiwa, basi athari zake zinaweza kuwa ni mbaya. RSF wana rekodi ya kutekeleza mauaji ya kikabila ndani ya Darfur. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limelaani matukio ya utekaji pamoja na mauaji ambayo yanaendelea nchini, yakivitaka vyombo vya dola kutimiza wajibu wake ipasavyo ili kurudisha heshima ya Tanzania ambayo imezoeleka kuwa ni kisiwa cha amani. Mbali na hilo, maaskofu hao wamesema viongozi waliopo kwenye nafasi ya kusimamia matukio hayo wasitende kama hawajawajibika kwa kadri ya nafasi zao, wajiwajibishe.